Kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo kila mtu aishi maisha yake, aenjoy maisha yake anayotaka yeye. Waniache, mimi sijambugudhi mtu mbona. Mbona mimi niko busy na chibaba wangu, niko nimetulia.
Kwa sababu leo huko hapa share na sisi hizi stories zinazozungumzwa baada ya kuonekana kiclip kile kitumbo kimetuna na nini.
Hata mtu asishibe jamani. It's a good vibe, he's a vibe. Chibaba is a vibe. Anajua kufanya show vizuri. Anajua kuitawala stage. He's a good performer. He's an entertainer. Yeah.
Sawa, Chibaba wakati nafanya naye interview nimemuuliza swali. Dress code ya leo amevalishwa nani, akaniambia kuna designer wake, lakini pia najua comments zitakuwa tofauti sana kuhusiana na dress code ya leo ya Chibaba. Wewe umeionaje kile hicho kinguo Chimama wewe? Unaona kile nana naye?
Alafu Roja unapendeka kunichimba.
Hii nguo ya Chibaba hii, wewe unaionaje hii?
Pambe tu. Kwani wewe umeionaje?
Kama mimi naona kama cha kike hicho.
Si shela shela fulani.
Chimama anasema shela shela hiyo nguo.
Ina ushela shela fulani hivi. Si unajua ubunifu. Wasanii lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo mimi nimeona creativity at its point. Kapendeza. Hivyo.
Sawa, let's talk about kuhusiana na clip yako ilisambaa kwenye mitandao ukionekana like you pregnant. Kwa sababu leo huko hapa share na sisi hizi stories zinazozungumzwa baada ya kuonekana kiclip kile kitumbo kimetuna na nini.
Hata mtu asishibe jamani.
Hapana, kumbe umeshiba kumbe.
Sasa nilikuwa nimekula pilau la dadangu, pilau kapika, nimeshiba. Nimeshiba tu. Mtu asishibe jamani.
Ile haikuwa watu.
Kwa hiyo binadamu sasa hivi watu mkishiba shida. Ukinini shida, wasifanye hivyo. Ila tuombeane heri. Tuombeane heri, hicho ndo kilichokubaki. Na waomba tu waniombee heri. Ya basi hivyo.
Basi bichi mama, nikuache uendelee kuenjoy.
Haya, shemshem poa.
Mashemshem sisi. Sema huwezi ukatubamiza mashemshem.
Ilibidi mmezidi sana na nyie.
Hivi shem gani ambaye amebonyezwa sana kwa WHOZU kwenye ile nyimbo?
Wanajijua mwenyewe alisema ametupa jiwe gizani.
Kama
Litakalompata ndo hilo hilo.
na Martin naye kaongea si
Wanajijua maana mimi sijui, mimi sijasema majina pia, ila wanajijua maana nako walimuandamaga sana mwanaume wangu. Wamemkalia sana kooni. Kwanza walisema hatufiki mbali. Sasa hivi tuna mwaka wa tatu tunaumaliza, tunaenda kumaliza mwaka wa tatu inshallah. Na mwaka wa nne tutamaliza na watano na wa sita na wa 10. Kwa hiyo wakae, yani tusiombeane mabaya. Sisi binadamu inabidi tuombeane heri kila siku. Yeah.
Mashemshem inasemekana kupitia nyimbo ya WHOZU. Kuna wengine walikuwa wanauza story kwa Mange. Wengine mpaka wana miss mpaka Makange. Bwana hao mashemshem ni noma.
Mashemshemu wamezidi. Nakwambia.
Umewapunguza wote.
Kiukweli sasa hivi no new friends. No new friends sasa hivi. Waliokuwepo wapo, watakuwepo. Wakiona pia hawatakiwi au hawapaswi watajiengua hivyo, lakini no new friends. Hatutaki tena watu wapya wapya, kwa sababu watu wapya wanakuaga wengine wachawi, wanakuja na uchawi wao huko, wanakuja wanataka kama kufanya mambo mengi, alafu sio kitu kizuri. Kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo kila mtu aishi maisha yake, aenjoy maisha yake anayotaka yeye. Kila mtu aishi kile anachokitaka. Yeah.
Wakuache na chibaba wako, si ndio?
Waniache jamani, waniache. Mimi sijambugudhi mtu mbona. Mbona mimi niko busy na chibaba wangu, niko nimetulia. Na wao wabaki na mavibaba wao.
Sema umeua sana.
Blessing my nigga, blessing nimependa.
Mtu akichukulia kwamba WHOZU bana amevaa nguo ya kike unamjibu vipi?
Ah, sio nguo ya kike bana.
Lakini sio kama ni mtu
Ni designing tu, sio nguo ya Ah, huyo ni unyama unyama, ndo utundu, ndo designer unabidi ufanye vitu kama hivyo.
Sina malinda malinda chini.
Yani ni ujanja ujanja tu, hamna nguo ya kike bana. Asingeruhusu kwanza nivae mama.
Okay, sawa. WHOZU, nakumbuka last time kwenye show ya Nandy pale Kidimbwi uliperform ngoma yako wewe na Mario. Like mkasema kwamba soon ile ngoma mtaiachia. So far ikoje? Ngoma haijatoka, kitu gani kimetokea?
Ah, ile nyimbo nadhani itatoka mwezi baada ya Ramadhani.
kama ipo simu yetu.
Tumeona tuupishe mwezi. Na ni nyimbo kali, kila mtu anaisubiri, lakini nafikiri itatoka baada ya Ramadhani.
Kama ipo miezi inaenda itakuwa.
Ni nyimbo kali sana. Kwa tungetoa sasa hivi tungekuwa tumekosea kidogo.
Kwa hiyo
Na ngoma imekuwa na pressure nyingi sana TikTok na nini what?
Naona mashabiki nawashukuru sana, mapokezi ni makubwa. Watu wanafanya challenge sana, lakini niseme tu rasmi itatoka mwezi wa 4.
Okay.
Itatoka mwezi wa 4, nafikiri baada ya Idi pili, Idi siku ya Ijumaa nadhani itakuwa. Idi ni Jumamosi, Jumapili. Kwa nadhani Ijumaa, no, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nyimbo itatoka. Yaani mwezi wa 4 lakini sio mwezi wa 3. Tunapisha mwezi wa Ramadhani na mwezi kwa Kwaresma pia. Tupate pia baraka za Mwenyezi Mungu na so ni nyimbo ya benga vile afu unajua muda wa kufunga.
Kabisa una collab ngapi na Marioo?
Collab za Marioo tunazo nyingi sana kwa sababu Marioo mimi ni kama zaidi ya rafiki kwangu, alafu ni generation yangu mimi, tunajua tulipotoka, tunajiona na tunaelewana tu. Yaani ni maelewano ni makubwa sana, kwa hiyo tunaheshimiana. Kwa hiyo inakuwa rahisi pia kufanya kazi pamoja muda mwingi. Anaweza yeye akawa na nyimbo kali akanitafuta mimi. Bwana kuna goma fulani hapa tukikaa wote tunabidi tuwe. Mimi naweza nikaa na nyimbo kali nikamwambia bwana Omari, piga verse mwanangu tuue. Yaani hamna kufikiria mara mbili. Yeah, kwa hiyo nadhani hata hii nyimbo yetu nadhani ni kali sana zaidi ya Vavayo.
Okay.
Na sasa itabidi itatoka, itabidi watu wavumilie, itatoka mwezi wa 4. Ingawa yeye alishatizi kipande chake. Alishatizi kipande chake. Na ni nyimbo ambayo itaenda sana sana mpaka itafanya vizuri sana. Yeah.
Sawa, WHOZU, wakati una perform pale stejini tumeona like kuna bugudha ilikuwa inaendelea chini pale kwa Chimama, kama ukawa umekasirika fulani hivi. What happened? Kitu gani kilitokea pale mpaka mwisho wa siku tumekuona unazungumzia mambo ya mabichi boy si na nini? Ilikuwa ni nini pale?
Unajua sasa, unajua muda mwingine tupo kazini, mimi nimekuja kufanya kazi. Alafu kitu kingine pia nimemleta mama haja kuenjoy, haja kufurahi, unajua. Sasa wewe unapotokea kutaka kuteka attention, sasa wewe nani? Mimi nimelipwa mamilioni ya pesa kufanya hii kazi. Wewe umekuja bure. Umekuja kwa ajili ya kujiuzisha sura. Unakuja tena unakuja kumsumbua tena mama naye hataki tena kuongea na wewe. Mtu akishasema hataki kuongea na wewe, wewe endelea na mambo yako. Kwa hiyo yeye anataka attention kwa ajili ya kipindi cha issue cha wana wa town kile. Mimi mwenyewe natoka kwenye hicho kipindi. Nishajiona siwezi kuwepo kwenye kipindi.
Kwa sababu gani? Kitu gani kimetokea?
Sipo tu comfortable kuendelea kuigiza.
Ni mshikaji wako lakini yule au?
Kwanza kakaangu mwenyewe simuoni kwenye kipindi na mimi natoka kwenye kipindi. Ni mshikaji, lakini sasa mwisho wa siku saa nyingine unakuwa unakosea. Mimi unajua angemsalimia huyu mama alafu mama angekuwa amekubali tu fresh. Wala kusingekuwa kuna tatizo, maisha mengine yanaendelea. Sasa unamsalimia, anaonyesha kabisa hataki kuongea na wewe, hataki mazoea na wewe. Yeye anataka vibe na vibe zake. Unamletea vibe sababu umewashiwa kamera eti. Sababu unarekodiwa unataka attention. Sasa hiyo mbaya. Kwa hiyo wakati na perform nikaona ile nikabidi nistopishe muziki, nikamwambia oya, acha utoto. Ushakuwa mtu mzima, sio kujaza jaza umepiga chuma basi unataka uteke attention. Wewe nani? Wewe ni modo tu. Yaani wewe ni bado sana, huwezi kulipwa hela tunaolipwa sisi tunakuja kufanya kazi huku. Mimi nimelipwa, mimi nimekuja na watu zaidi ya 15, unaangalia timu yangu yote. Tumekuja kufanya kazi, tumekuja kufanya show. Niko pale nafanya kazi, unataka kuniharibia kazi yangu? Siwezi kukubali. Kwa hiyo kama unataka kuteka attention, chukua angalia upande wako wa kuteka attention, lakini sio kuja kwenye kazi yangu. Usiniingilie kwenye kazi yangu, ninabadilika, mimi na roho mbaya, kuna muda na roho mbaya. Kwa hiyo nikamwambia wewe beach boy tulia babu.
Kwa hiyo CALISAH ni beach boy.
Wewe unamuona ni mtu yule sasa. Sasa haitakiwi wewe mtu mzima unakuja kufanya hivyo ya nini?
Okay.
Haitakiwi. Sawa, mlishaide kudate zamani, okay, it's okay. Kwa nini mimi siongee na maremix wangu mimi? Lakini kuna heshima fulani inabidi ulete. Sasa yeye anataka attention ya kwamba kwenye show yangu achukue attention tena.
Mtoto mdogo.
Mtoto. Mtoto sana. Wanangu wote wamemshangaa huyu jamaa naye vipi? Amwangalie mwanae Brown. Mwanae Brown bwana amekuja ametulia tu, ameshiria, amefanya na enjoy show. Wewe unataka kuteka attention. Wewe kipindi chako kilikuwa kipindi chako. Achia wenzako. Kama ulishindwa ulishindwa, kama imeisha imeisha. Niachie na mimi basi. Usiniharibie show.